Mume wangu, samahani, mi naomba kuna jambo tulizungumzie.
Zungumza mke wangu, nakusikiliza.
Tangu tuanze maisha yetu ya ndoa ni miaka 2 sasa, lakini mpaka sasa sijawahi kuona dalili yote ile ya ujauzito, wala hata kujisikia kichefuchefu cha kusema kwamba labda nitakuwa mjamzito. Hivyo hii hali unaionaje? Hali ya kuwa watu ambao wameolewa hivi karibuni, wengine wana watoto na wengine ni wajawazito. Kwa nini mimi kwangu imekuwa ni vigumu kushika mimba?
Mke wangu, swala la mimba au mtoto hilo tumwachie Mungu. Mungu ndo mpangaji wa yote. Mi nadhani kila kitu Mungu ndo huwa anapanga, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Hiyo ndo misemo yako kila siku. Swala la kupata mtoto ni mipango ya Mungu. Tumeenda makanisani, tumekesha, tumeomba, tumetoa kila aina ya sadaka, lakini wapi? Sawa, kwa mganga hutaki kwenda, basi twende hata hospitali tukapate ushauri. Yaani umekuwa ni mtu wa kupinga kila kitu, sikuelewi una matatizo gani?
Vipi kijana? Wewe ndio umegonga mlango?
Hapana, mimi sijagonga mlango, kwanza ndo nafika. Samahani mzee wangu, mimi naitwa Jackson, ni rafiki wa Happy na nimeshawahi kuja hapa kwako zaidi ya mara mbili. Nimeongea na binti yako Sara kuhusu Happy, akaniambia yupo, lakini tu nimepishana naye kwa muda ambaye nimekuja.
Umeshawahi kufika hapa? Sara anakujua? Sara. Sara. Njoo. Wewe unamjua?
Hapana baba, sifahamu.
Nenda ndani. Hivi kijana uko sawa kweli? Umekuja kutukumbusha machungu au umetumwa wewe? Kijana ovyo kabisa. Anyi ndio wachawi wenyewe nyinyi. Toka hapa. Toka shezi.
Kwanza mke wangu, nikutoe hofu kuhusu swala la hospitali. Mke wangu, wewe huna shida yoyote, wala mimi sina shida yoyote, ila wakati bado, wakati sahihi unakuja mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini mimi nilikuwa na ombi, twende tu hata hospitali, twende tukajue kati yangu mimi na wewe nani mwenye matatizo, tufuate ushauri wa madokta. Mimi na mimi natamani siku moja na mimi niitwe mama, niwe na mtoto wangu. Nimeshachoka kila ninapotembea kwa barabarani naambiwa mimi mjaza choo tu, mpaka lini?
Mke wangu, naomba nikutoe shaka, sawa? Nitalishughulikia hilo, nipe muda mfupi tu nitakuwa nishalimaliza. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Mzee Kikoti. Bwana mkubwa. Mimi nimesha kujua. Naomba ujitokeze. Bora tumeonana. Hivi kwa nini wewe unanibania mimi kuonana na mkubwa? Eh? Kila siku nakwambia nataka kuonana na mkuu. Wewe unanibania. Na sadaka mnayotaka nimeileta. Damu ndio ile pale nimeikabidhi.
Nataka nione na mkubwa, lakini wewe unabania kwa nini? Kwani wewe ni nani?
Kwani hujui mimi ni nani? Mimi ni yule ambaye
Kande kang'ani,
tule nyungu tuvine miago,
kande kang'ani,
tule nyungu tuvine miago,
kande kang'ani.
tule nyungu tuvine miago.
Samata,
Ndiyo mkuu.
huyo ni Chaudele, mvuna mali na mleta utajiri kila mahala. Umeelewa? Unatakiwa umpeleke mpaka kwa Kikoti, lakini kabla hujafika kwa Kikoti, simama njia ya panda, na utakapofika njia ya panda kuna maneno unatakiwa uyatamke. Sawa?
Sawa mkuu.
Utaangalia kushoto kwako utatamka, na utaangalia kiumeni kwako pia utatamka.
Na baada ya hapo mkuu wangu, nini kinafuata?
Atakuja Chaudele mwenyewe, na huyo ndio unapaswa kumpa maelekezo yote anayotakiwa kuyafanya pindi atakapofika kwa Kikoti.
Nimekuelewa mkuu wangu, na nitalifanyia kazi kwa haraka sana.
Wacha.
Kama ulikuwa umenisahau, nadhani sasa utakuwa umenikumbuka. Na endapo ukitaka kukutana na mkuu wangu, zingatia yale yote uliyeambiwa. Bila shaka utakuwa umenielewa.
Dada Shei, kama ulivyoniagiza, basi na mimi naomba niwe mwaminifu kwako. Wakati nafagia nilifanikiwa kuona jambo. Nilimwona mtu anatoka nje anaingia ndani, kavaa mavazi ya ajabu ajabu meupe. Nilipojaribu kumfuatilia sikufanikiwa kuona alikoelekea. Na pia usiku nikilala silali kwa amani, naota ndoto za ajabu ajabu na huweseka vibaya mno. Sijajua shida inakuwa ni nini. Na hiki chumba cha karibu yangu huwa nasikia maneno yanahangaika mle ndani. Hivyo nalala kina nani mimi?
Kwanza nikushukuru kwa kutunza ahadi yetu, na nirudi kusema kama nilivyosema awali, nimefurahi sana kwa kuwa umenifikisha taarifa mimi, na ninakuomba hili jambo usimwambie dada Sara, hataki kufahamu hata kitu kimoja. Labda tu baba akikuuliza ndio utamwambia. Na kuhusiana kutokulala usiku vizuri ni kwa sababu hausali. Mimi naona kabisa wewe usali.
Mke wangu, hivi unajua pale Kilingeni nyoka mtu alinitokea tena?
Hivi unajua unanichanganya. Huyo nyoka mtu kila siku muonege wewe tu. Siku hizi umeanza uongo eh. Haya, mbona si pale hatujamuona?
Kwa hiyo wewe na yule mteja mlikuwa mmuone?
Ah, mimi bwana nishakuchoka wewe kila siku nyoka mtu nyoka mtu. Pale nyoka mtu yuko wapi wewe? Wewe. Kama kazi imekushinda, acha nitafanya mwenyewe. Bora uniambie tu mapema.
Ila wewe ubishi wako wewe, siku mpaka upigwe na kitu kizito kwenye utosi huo ndo akili itakukaa sawa.
Ah, wewe naye bwana umezoea kunitisha bwana. Nyoka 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 kila siku anatoka wapi pale? Mimi sijamuona nyoka.
Kaja pale Kilingeni. Kaja Kilingeni kabisa pale Kilingeni kaja jana, kaja Kilingeni. Tena kanchimba dawa, eti kanchimba dawa, kanchimba mikwala ya kutosha. Kwa hiyo wewe na mwenzako mlikuwa muone yule?
Ah, wewe naye muongo bwana, mimi sijamuona nyoka wala nini. Huyo nyoka yuko wapi? Ah. Umezoea tu kila siku kaa kunidanganya, kunidanganya, kunidanganya. Kama ameshakushinda si useme. Ah.
Au maruweruwe.
Ah, kaka. Wow, kaka yangu. Ah.
Mzima.
Mzima, karibu.
Shem vipi hapa?
Karibu kaka yangu.
Asante.
Unasalimiwa.
Wewe. Hivi una akili kweli wewe? Mbona ugeni huu mimi sina taarifa nao?
Da Sheila, kama mimi kuomba usiku naomba sana. Yaani ukisema kusali nasali sana. Lakini nashangaa bado naota vile vile.
Basi kuwa na amani. Nitashughulikia hili swala. Ila nataka kuambia jambo hili moja tu. Kwenye kile chumba unachosikia kelele, huruhusiwi kufungua mlango. Huenda ikawa ni hatari kwako. Mimi mambo mengine nitashughulikia mwenyewe. Kaa nacho mbali. Nadhani umenielewa. Pia nimefurahi kwa kunipa taarifa. Na nakusihi sana. Chochote utakachokiona, usiogope kuniambia. Nipo hapo kwa ajili yako.
Sawa dada, nimekuelewa.
Kwanza wewe kelele. Tena nyamaza. Maamuzi ya humu ndani kila kitu naamua mimi. Ninachokisema ndio hicho hicho ukisikilize.
Kwa hiyo siku hizi na wewe umeota ndevu, si ndio? Wewe siku hizi umeota ndevu? Mbona unajamulia mulia tu? Uone ya kwamba unanikosea? Basi japo ungenishirikisha kama kaka yako anakuja. Hata kuniambia hujaniambia.
Haya, kuna kipi ambacho sitokielewa hapa?
Shemeji, kuwa mwanaume acha kung'ata vidole bwana. Ndio nini sasa hivi?
Naye mweusi bora nipata mweusi mwenzangu. Maana mweupe alikuwa dada yako. Sasa hivi nitakuwa na wake wawili. Nitakuwa na faidi.
Nimemuuliza Sheila, ananiambia unaelekea sokoni.
Ni kweli naelekea sokoni.
Nikaona sio vibaya tukaongozana.
Hamna shida, basi twende.
Subiri kwanza. Kabla tujaongozana kuna jambo naomba tuongee kidogo.
Ni jambo gani hilo?
Unajua nini Naomi? Umekuja pale nyumbani kama msaidizi wetu wa kazi. Na kwa sasa tumekuchukulia kama familia.
Ni kweli kabisa.
Kwa nilikuwa naomba usinifiche chochote kile. Naomi, umeona nini mle ndani?
Hamna nilichokiona. Na kama ningekiona ningekwambia.
Sheila kaniambia kwamba kuna kitu umemwambia. Lakini kwa jinsi alivyonielezea Sheila, sijamuelewa kabisa. Ndio maana nikaona nije nikuulize wewe kwa sababu wewe ndio ulomwambia.
Dada, hamna kitu ambacho mimi nimekiona. Labda muulize Sheila akwambie vizuri. Lakini hamna jambo mimi ambalo nimemwambia. Yeye aliniita akawa ananielekeza tu kuhusu mambo ya usafi basi. Lakini hamna jambo jingine.
Basi sawa, nimekuelewa. Tuelekee basi sokoni.
Wake wawili mwanaume mmoja.
Sasa dada, ulichonitia ni kitu gani? Maana natamani nijue ulichonitia kwa sababu nimeacha kule, si unajua mashamba kule mkoani, nimekuja huku najua hapo nitafanya jambo zuri sana.
Sasa subiri. Wewe unavoleta habari za wanawake wawili, mwanamke wako wa pili hapa nani?
Shemeji mke wangu.
Wewe acha dharau bwana. Mimi mke wako mimi.
Umemwona udogo?
Mimi mke wako. Acha dharau, sitaki dharau unajua.
Unamwona mdogo wako?
Dada, mimi
Embo kwanza, subiri.
nitamzibua. Mimi mke wako mimi.
Sasa simemwona dada yako.
Sasa kama dada yangu ndio umenioa mimi. Acha dharau, acha dharau.
Kwanza kusikia tu wasema maliwato, maliwato.
Dada.
Maliwato ndo haya.
Dada, mimi nabeba viatu vyangu narudi bwana.
Subiri kwanza. Wewe.
Tena utulie kama vile maji ya mtungini. Umenioa mimi na hujamuoa huyu. Na ninachokisema mimi chochote inabidi usikilize.
Utani tu.
Tena ukae kimya.
Shem nayo utaniwi.
Mimi sipendi utani wa kijinga kijinga mimi. Kufanyisha na wanawake.
Una hasira kama lami. Shem bwana, nilikuwa nakutania tu Shem.
Kaka, mimi nimekuleta hapa kwa nia hii moja. Kama tulivyoongea kwenye simu. Shemeji yako huyu huwa unaendaga naye kilingeni kumsaidia kazi.
Tekeleza ile ahadi yetu, tumemleta huyu bwana huyu hapa.
Amenieleza kila kitu. Na ndio maana tuko hapa. Natambua makosa yote niliyofanya. Naomba nisamehewe. Maana ilikuwa sio makusudio yangu. Ilitokea ni bahati mbaya tu ile kutoka nje. Na ikiwezekana mkuu, naomba nibadilishwe masharti.
Wacha korokutanta mantetele. Kikoti, mara nyingi unapohitaji utajiri, sharti la kwanza ni lazima uwe na roho mbaya. Na wewe kila nikikuangalia huna hiyo roho, nafsi yako bado ni dhaifu sana, na unaonekana umeshindwa hata kulinda mali zako ulizokuwa nazo. Umeikosea sana mizimu. Mimi sina msamaha na wewe kwa sababu umeikosea mizimu.
Kumbe anakuja kunisaidia kazi za kilingeni. Hapo sawa. Hapo kwa kweli mimi kilo safi. Kilingeni? Kilo safi. Sema kitambo nilikuacha mdogo. Mpaka jina nimekusahau. Jina lako nani vile?
Mimi naitwa Bila Mungu hapa. Fyoko fyoko fye. Focus. Ndio jina langu.
Hilo jina ukitaja mara tano panado zinahusika.
Kaka, kilingeni kule uwe makini naye. Wateja wakija hakikisha hela zote unashika wewe. Alafu unakuja kunikabidhi mimi. Huyu usimpe hata 100.
Pesa tu. Mimi nakupa pesa zote. Umletee dada yako. Pesa zote nakukabidhi.
Na nitakunyosha.
Wewe utanyosha mimi? Ila. Neck white.
Mkuu, naomba samahani. Najua nina makosa. Naomba nisamehewe sana. Na ndio maana nilimuomba ndugu yangu aje niombe samahani.
Mimi nimekusamehe, lakini ni kwa masharti. Sharti la kwanza ni kukubadilishia yale masharti niliyokupa, na sharti la pili, kile kiumbe nilichokupatira utabaki nacho kama kawaida, lakini sasa hivi utakuwa unakiruhusu kiwe kinatoka nje na kurudi ndani. Sawa.